Kwa mpira huu.
Eh?
Sio kwa mpira huu.
Mapema bwana.
Hapana.
Ndani ya dakika 2 matokeo yanaweza yakabadilika bwana.
Hapana.
Najisikiaje mara ya 6?
Ndio mpira.
Eh?
Ndio mpira.
Unadhani kitu gani ambacho kinawakomisha?
Yanga wako vizuri. Tukubali tu kweli.
Eneo gani hasa?
Safu ya ushambuliaji. Wako vizuri sana.
Mnapaswa kufanya nini sasa ili kuhakikisha kwamba mechi zijazo mnakwenda kupoteza ule uteja?
Inshallah tuombe Mungu. Tajua mbele, hatuwezi elewa sasa tunafanyaje.
Ndio.
Tuombe Mungu mbele.
Sehemu gani ambayo unaamini leo imewadondosha zaidi?
Hapana. Wako vizuri, wachezaji wazuri, wapya wote wazuri, ni ubora.
Ila mmezidi ubora. Wachezaji ambao mmewasajili wapya umewaona lakini.
Inshallah wazuri, nimeona wapo vizuri na bado vitu vidogo sababu ni mechi ya kwanza ya dabi. Ipo siku. Wako vizuri, wajitahidi sana. Ni mpira.
Bado
Yote yote ni mpira.
mnaendelea kuwa wateja wa Yanga.
Ndio hivyo, tutafanyaje?
Mnakwenda kwenye mechi ya kimataifa sasa, mtapoteza confidence kwa ambacho
Hapana, hapana. Sidhani kama inaweza kutokea sababu wachezaji ni wakubwa. Alafu huu ni mchezo kama mchezo mwingine, sidhani kama anaweza kupoteza mechi inayokuja. Hapana, ni mchezo. Ni kawaida, afu hii ni dabi, afu inayofuata ni klabu bingwa, tujali. Asante.